Unaifanya wewe kama naibu katibu mkuu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Juhudi hizo zinaonekana katika maeneo mbalimbali kupitia serikali yetu ya Zanzibar na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha Watanzania wote. CCM oye! Ndani ya mkoa tunatambua miradi mbalimbali iliyoendelea, ile ya kichama, lakini pia miradi ya serikali ambayo imeendelea, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo wapenzi wanaendelea kuthamini juhudi hizo za serikali zetu mbili, ambao zaidi ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu miradi mingi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameipanga na kuitekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo hii tupo hapa, kazi kubwa tunaifanya unatambua na unafahamu kazi gani inafanywa ili kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinapata ushindi mwaka 2025. Lakini pia unatambua kwamba mbele yetu kesho kutwa tutakuwa na uchaguzi ambao ni uchaguzi wa dharura, ni uchaguzi ambao hatukuweza kuutarajia, lakini tuna uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, leo hii naomba nikukabidhi zawadi ambayo ni zawadi kwa makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia ni zawadi pia kwa chama chetu cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wa chama safi! Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi safi! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba leo nikukabidhi zawadi katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo tumeweza kukusanya wanachama wa ACT 850, CUF 300, ADC 5, Chadema 10, na kazi bado inaendelea. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunakuhakikishia kwamba uchaguzi wowote utakaotokea kuanzia sasa tuko tayari kwa ushindi. Naomba salamu hizi uzipeleke kwa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Zanzibar na hata Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba nikuambie kwamba wanachama hawa kwa vile tumewapokea, naomba leo hii zawadi hii nikukabidhi kwa maeneo tofauti tofauti, waje kwa niaba yao wakukabidhi kadi ambazo wanatoka maeneo tofauti, hasa Mtambwe. CCM oye! Naomba wale wanachama wote ambao tumewaandaa kwa siku hii ya leo wasimame, lakini wale ambao wamejiandaa kwenda kurudisha kadi kwa mgeni wetu wasimame pia kwa ajili ya kwenda kwa mgeni kukabidhi zawadi hizo.
Chama CCM, CCM chama CCM, CCM chama CCM, CCM chama CCM, CCM chama CCM,
Naomba afuatie jimbo la Tumbe, jimbo la Tumbe wakifuatiwa na jimbo la Konde.
CCM chama CCM endelea.
Mbele ya Chama Mapinduzi takulinda mpaka kufa na panaidi. Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa na panaidi. Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa na panaidi. Na panaidi. Ana panaidi. Ana panaidi. Ana panaidi. Ena panaidi. Na panaidi.
Kama si CCM tungepata wapi? Anapana hidi
Jimbo la Wingwi.
nayo lendea, kama si CCM tungeipata wapi? Ayo mzuri tunayovunia, kama si CCM tungeipata wapi? Maendeleo mazuri tunayopatiwa, kama si CCM tungeyapata wapi? Barabara mzuri tunazopitia, kama si CCM tungezipata wapi? Kashamaliza wambiwa. Chama cha chama chama chajenga chama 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 chajenga chama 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 cha chama chama chajenga chama.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, juhudi ni kubwa sana na wananchi hawa leo wamepata vitisho katika maeneo tofauti tofauti, magari mengine yamezuiwa, wengine wametukanana ana kwa ana, lakini wakasema hawarudi nyuma, wanakuja kwenye mkutano. Wengi wamebaki, lakini wengi wamefika. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba uwapokee Na tuendelee kuwafanyia kazi. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya hapo tutakabidhi madaftari ambayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya kazi hiyo. Asante.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, hazina, mimi naita hazina yetu ndani ya mkoa. Na ndio maana mheshimiwa, nakuomba kwa ruhusa yako niimbe nyimbo moja ndogo. Moyo niacheni mimi nifurahi, kwa sababu ACT washapagawa, wache waende tujichukue. CCM oye! Mheshimiwa, waheshimiwa viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana mlioko meza kubwa, natambua uwepo wa wenye viti wa CCM wa mikoa, tukiunganisha mwenyekiti wa CCM mkoa mwenyewe, mwenyekiti wa wazazi, lakini mwenyekiti wa umoja wa vijana, ukiwepo uwepo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa Kamisa, bomba si bomba, uwepo wa neki wetu sana sana, uwepo wa katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba na waneki wakuu wa wilaya, afisa wadhamini, makatibu tawala, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi wa diwani na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa, mie kazi yangu hapa ni fupi tu, kwa sababu mkutano huu si wangu. Mie kazi yangu kubwa ni kumkaribisha katibu wa CCM mkoa wa Kaskazini na kuendelea na itifaki. Lakini kabla hajasimama kamanda, mheshimiwa, niliyesimama hapa ni Rashid Hamisi Osman, ndiye katibu wa siasa na uenezi mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Kwa sauti nyingine ni sauti ya Chama cha Mapinduzi. Kwa zawadi hii iliyoletwa hapa, naahidi kwako mheshimiwa kwamba nawaagiza makatibu wa siasa na uenezi wilaya, majimbo, wadi, matawi, madarasa ya itikadi, kesho nipate ratiba kule ofisini yanaanza saa ngapi, ili tufanikishe jambo letu. Baada ya kusema haya, hebu makofi kwanza kwa katibu. Makofi, makofi, makofi. Katibu, karibu sana.
Oye! Mapinduzi! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Naibu Katibu Mkuu Zanzibar oye! Na sisi oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu unaofanya kazi zako Zanzibar, ndugu yetu Mohamed Saidi Mohamed maarufu Dimwa, karibu sana mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, kwanza tumefurahi na tumefarijika sana kwa kukubali mwaliko wetu huu wa hafla, na wewe ukakubali kuja kuifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi, ndio mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, kabla mimi sijaongea jambo dogo, kwa sababu nataka nimpishe mwenyekiti wangu ndio atakukaribisha wewe, kwa sababu una mambo mengi unataka kutuambia na sisi tuko tayari kuyapokea maneno yako. Kuna ndugu yetu Kombo Kichwa, na yeye anataka kusema jambo dogo moja. Kombo, hebu njoo useme, njoo hawa tumetoa maneno sisi, njoo uambie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zanguni, uwanja sio wa kwangu, na watu wengi wanasema Kombo Jichwa, tuna hamu tukupate kwenye mkutano, na mie pia nina hamu, nawaambia viongozi wangu nipate spika niongee kwenye mkutano, lakini nimepewa heshima ya kujasalimia tu. Nataka niseme jambo moja ni muhimu sana kwetu kama wanavyama. Kuna wanavyama ambao ni wakuu, washaingia muda mrefu katika chama, wanaijua siri ya chama chetu cha CCM, lakini kuna hawa wapya ambao tumewapokea leo hii.
Hawa wanatakiwa wawe sambamba na wanachama wa zamani kwa sababu wapate ilani ya chama chetu cha CCM. Lakini chama hichi cha CCM naweza kusema kwanza, kabla sijaendelea mbele, nimeingia kimakosa, najisawazisha jina langu. Naitwa Kombo Hamisi Makame, maarufu Kombo Masudi Goa, maarufu Kombo Jichwa wa Konde, aka Jichwa la Dhahabu, mazaliwa Micheweni, makazi Konde. Lakini niwaambie wana CCM wapya, tusije tukageuka kama hawa wenzetu waliopita nyuma. Mwanzo walikuwa na majina wakijiita kafu, lakini baada ya muda wa kafu wakaona kafu ni mambo ya dini na sisi tuimarisha chama. Wapi chama na dini ya Mwenyezi Mungu? Wakasema tubadilishe, turudi kwetu ACT. Ikawa sasa kuna changanuo la mambo mawili. ACT wajitaka na kafu wataka wabakie. Waligawika hapa kati kama mfano wa tanga lililopigwa na upepo. Kwa hiyo muda hauniruhusu kwa sababu kiti hichi nilisema kwamba si cha kwangu, lakini iko siku nitaliongea na niliache wazi, ila niache maneno mawili kutoka kwa wanachama wapya. Wanachama wapya Konde tuna ilani siku zote huwa twapata kofia tu, suruali twasahau kuvaa kama wana CCM. Lakini sasa hivi wakati vijana mmekuja mbele kuwasaidia wazee mchakato huu, tunawaachia ilani 2025 baada ya kutangazwa kiongozi Hussein Mwinyi, mheshimiwa wa nchi, tunataka tutangaze na bunge la Konde ikiwa mbunge ni CCM. Asanteni, shukran.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ndo Kombo Kichwa, jino la dhahabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanachama wa chama vyama mbalimbali ambao wamerudisha kadi zao leo, yuko mahali mjumbe mmoja, maalim wetu Maalim Seif kutoka ACT. Yeye atatoa uwasilishaji wa neno lake, kwa nini wamekuja CCM. Maalim Seif, karibu sana.
Sina budi kwanza ila natoa shukurani kwa mkutano huu adhimu ambao kwamba umeandaliwa special kwa chama chetu CCM. Mimi na kita chetu kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanzilishi wa CCM na wazee wangu walionianzilisha CCM nafurahi sana. Namuona hapa Mheshimiwa Mberwa yupo pale, namuona hapa Mama Maua yupo pale. Hawa ndio walionianzisha mimi CCM. Na kwa sababu gani wamenianzisha, ushahidi ninao. Hii kadi hii alinikabidhi Mheshimiwa Mberwa huyo hapa. Umoja wa Vijana 64 mpaka leo mimi naitumikia CCM. Hii kadi hii alinikabidhi mama huyo hapa, Mama Maua. Kwa hivyo sina sababu kwa nini nisirudi CCM. Sina sababu. Sina sababu kwa nini sirudi CCM. Nilitoka CCM kwa sababu moja tu. Naona uliingia ukiritimba katika CCM. Nikasema wacha nitoke nende nikasome. Wana nini hawa? Nikayakuta walionayo CCM, walionayo kafu, walionao ACT, nikayakuta. Nilipoyakuta nikasema basi sasa nimepata elimu ya kudhibiti pale nilipokuwa. Kwa hivi vijana, mimi si kijana wa leo, ni kijana wa jana. 64 mpaka leo ni kijana wa jana, kijana wa zamani. Kwa hivi sasa hapa nina mawili tu nitakayozungumza kwenu nyinyi vijana. Hamuna sababu kwa nini msibakie katika CCM. Babu, bibi, madogo wote walianza na CCM. Yaliyoko kwenye CCM hayo ndio ya kushika. Wale waliokuja na haki sawa kwa sote, si kweli. Nakataa. Nakataa kama sisi, kama haki sawa kwa sote nakataa, kwa sababu na sababu za msingi. Tumemchagua mbunge katika sheria yetu, tumemchagua mwakilishi katika sheria yetu, tumejenga banda la maendeleo vyumba vinne ambavyo kwamba tuna jumla ya wanafunzi 82, watoto wetu wadogo. Hawa watoto hawa wanahitajika walijenge taifa la kesho. Tumemwendea mbunge, tumemwendea mbunge, tumemwendea mwakilishi, tayari mabanda haya hapa kumkabidhi. Tuboreshe, tupatie walimu, tupatie vifaa vya kuendeleza Vifaa vya kuendeleza madrasa haya hapa mpaka leo yameshinda. Kweli haki sawa kwa haki sawa, haki ni sawa kwa sote eh? Ikiwa sisi tumeungana na Mama Samia, ikiwa sisi tumeungana na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, tumeboresha madarasa manne ambayo kwamba yanaweza kuwasomesha wanafunzi wanaoweza kusomesha wanafunzi wanafunzi ambao kwamba ni taifa la leo, sio taifa la kesho, ni taifa la leo. Wasikia? Sio taifa la kesho, ni taifa la leo. Tuna mabanda manne ya kisasa na challenge kwa hilo, na atokee mbunge wote asimame hapa, asimame kama si kweli. Tumekwenda kwa mbunge, tumekwenda kwa mwakilishi eh? Kwa hivyo basi hili ndilo linitoa katika ITCC, na hili limenitoa kabisa. Naona si kweli hawana haki sawa kwa kweli. Hawana. Na uomba ujumbe wako Mheshimiwa Mwenyekiti, na uomba ujumbe wako Mheshimiwa Mwenyekiti, uifuate Mtambwe Kusini, ukatizame maendeleo walioanza wananchi, wakiuza mayai, wakiuza mayai, wakiuza kuku. Tunaweka foundation mpaka tukapata mfadhili, katujengea mabanda manne ya kisasa. Tuna wanafunzi 82 hawana mwalimu. Kwa nini hawana mwalimu? Na wale ni wazaliwa, wale ni wazaliwa, ni wazalendo wa nchi. Ni taifa la leo, mimi si taifa la kesho, naita taifa la leo. Ikakaguliwa skuli ile, tuiachie mbuzi ilale? Haiwezekani. Tuna walimu waliokuwa tunawaomba, hatuna uwezo wa kuwalipa. Hakuna mwananchi awezaye kumlipa mwalimu. Nakataa. Ukimwambia toa 2000 leo, kesho hatoi. Huyu si mzigo. Mheshimiwa, nipo hapa, nimetoka ITC, mie, mwanangu, mke wangu na familia yangu yote itatoka huko. Naahidi nitakufanyia kazi Mtambwe na uongozi wako. Naahidi nitakufanyia kazi Mtambwe. Mheshimiwa Mbera, hii kadi ulinipa wewe kuwa mie niwe CCM. Hii kadi hapa. Umoja wa Vijana ulinipa wewe kadi hii. Hii hapa. Hii kadi hii ulinikabidhi wewe. Kijana wako umeniandaa wewe. Mie nimeiva. Nimeiva Mheshimiwa Mbera, mie nimeiva. Wallahi umenipa wewe. Kadi hii umenipa wewe. Hii hapa. Hii hapa amenipa Mama Maua huyu hapa. Mama Maua, hongera. Umenilea, nimekomaa. Nimeolea, nimekomaa. Niko bega kwa bega kwa CCM. Tayari nina jengo nililoliandalia CCM, nimelijenga kwa gharama yangu, sikusaidiwa hata senti pumbavu. Niko tayari kufungua tawi la CCM katika kijiji changu. Niko tayari, jengo nimeshalijenga. Jengo nimeshalijenga, jengo shalitia mlango. Kwa hivi nifunguliwe tawi tuhamishe chama mbele kwa mbele. Asanteni.
Tawi jipya la kijiji cha Mitambuni kilichopo katika shehia ya Mtambwe Kusini, wilaya ya Wete. Ndugu mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa CCM, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaru Khatib, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Wete, Mheshimiwa Sheha wa shehia ya Mtambwe Kusini ndugu Othman Alhamis, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria, mabibi na mabwana, wakubwa na wadogo, assalamu alaikum warahmatullah. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna furaha kubwa kwa ujio wako hapa. Kule kwetu tunalo jengo ambalo tayari limetolewa rasmi lifunguliwe tawi jipya la CCM katika kijiji chetu cha Mitambuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni uamuzi wake mwenye jengo binafsi, hakulazimishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuthibitishia kuwa jengo lipo zuri na la kufaa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kupeleka kero zetu mbele yako wewe, tukiamini kuwa zitapokelewa na kupatiwa ufumbuzi unaofaa, kwa kuwa wewe au serikali yetu pendwa itaweza kututatulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kule katika kijiji chetu tunayo shule ambayo toka ijengwe haijafunguliwa. Tunaiomba serikali yetu pendwa ije itufungulie shule na itupatie walimu bora wanaostahiki ili kupunguza masafa ya mbali wanaokwenda watoto wetu kufuata elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna ukosefu wa maji safi na salama kule Mtambwe katika vijiji vyetu. Tunakuomba Tunaiomba serikali ije tuchimbie kisima au ituletee maji ya bomba ambao kisima chake kipo mbali na sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika vijiji vyetu vile wakazi wake wote wanashughulika zaidi na kazi ya uvuvi na bado wanatumia zana duni na mbovu zisizostahiki. Tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu itupatie vitendea kazi vizuri, ikiwa ni boti na nyavu za kufulia za kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Pia shukrani ziende kwa makamu wake Mheshimiwa Ahmed Suleiman Abdullah pamoja na viongozi wa ngazi za taifa, wizara, mkoa, wilaya na shehia kwa ujumla. Tunatarajia kuwa kero zetu hizi zitapatiwa ufumbuzi unaostahiki. Mwisho tunatoa shukrani zetu sana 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 kwa ujio wako hapa. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo nimuombe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa ili aje kusema machache na akukaribishe wewe ambao sote hapa tuna hamu na shauku kutaka kusikia hotuba yako. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti, mkaribishe mgeni rasmi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kinowe oye! Mtambwe Kusini na Kaskazini oye! Kisiwani kwa Binti Abedi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi unayefanyia kazi zako zaidi Zanzibar, ndugu viongozi wote wa kamati maalum, waheshimiwa mbalimbali wakiwemo maofisa wadhamini, Mheshimiwa mama yangu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, wakuu wa wilaya ya Wete na Micheweni, pamoja na makatibu tawala, katibu wa mkoa na makatibu wa wilaya, wenye viti wenzangu wa wilaya na mikoa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Naibu, karibu Kaskazini Pemba, karibu Kinowe, karibu katika mkutano maalum. Nilipoamka asubuhi leo, nilikutana na mzee wangu mmoja akanambia, nadhani leo mutakuwa na mambo. Mambo hayo, moja linakojulikana kwa jina Mungu hacha njawe, na la pili lajulikana kwa jina la Vungunya. Yamesibu nimeyakuta mheshimiwa. Mungu hacha njawe, mimi ni mzalia wa jimbo la Mtambwe, lakini naishi Kisiwani kwa Binti Abedi. Kisiwani imo ndani ya jimbo la Mchango. Na nilipoanzia swala langu za mambo ya kisiasa, nilianza kwa kujifunza jimbo la Mtambwe, Makongeni, Kivumoni, Mtaa wa Mtenkofi, humo ndio nilikuwa sehemu mbalimbali nikipita. Lakini leo nimeona maajabu makubwa sana, kuona baadhi ya watoto wa wale tuliokuwa tukifanya hizi kazi pamoja kule Mtambwe, leo wamekuja hadharani na kuonesha kwamba sisi tunawaunga mkono wazee wetu. Nimeshukuru sana, nimefurahi sana na wanatakia heri. Mheshimiwa, Mtambwe ni kubwa, lakini kwa hali ya mambo haya yaliyoko mbele yetu, hicho kijambo kilichoko mbele ya safari huko nadhani kitakwenda vizuri. Siwezi nikakitamka hapa maana kuna miko. Kwa hivyo mzee wangu, kutokana na raha iliyopo hapa na makusudio yetu, raha hii tunakuwekea wewe naibu wetu, basi mimi nataka nimalizie hapa, nikwambie karibu ili uendelee. Pengine kutakuwa na majibu kwa baadhi ya mambo waliouliza hapa vijana wetu. Mheshimiwa, karibu sana na kushukuru. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Kaskazini Pemba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, Waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu mliokuweko hapa, kamisa wetu wa mkoa na wale wa wilaya mliokuweko hapa wote wawili, waheshimiwa sana maafisa wadhamini wa wizara mbalimbali mliohudhuria, ndugu zangu, nitambue sana uwepo wa mwenyekiti wetu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, wanachama wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Na mimi niendelee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wale ambao walionitangulia awali yangu, lakini nikushukuruni sana mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikushukuruni kwa sababu hii kubwa. Kwanza ni mara yangu ya kwanza kuhutubia mkutano wa hadhara, lakini umekuwa kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba. Na jambo hili kwanza niwapongeze kwa kunipa zawadi kubwa mno katika maisha yangu. Siku hii sitoisahau na nitaendelea, pengine sijui kama sitoota leo, siku kubwa sana. Nikushukuruni sana. Na zawadi hii ni zawadi kubwa sana. Nikwambieni siri moja. Wakati nakuja huku, makamu mwenyekiti ananiambia unakwenda kufanya nini huko? Namwambia huko nimeambiwa kuna kijambo na zawadi mwenyekiti anataka kunipa, na kweli zawadi hii ni kubwa mno. Kwa hivyo mwenyekiti, nakushukuru sana pamoja na wanachama viongozi wa mkoa wote huu. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Dr. Mwinyi, viva! Aluta! Mapambano! Ndugu zangu wanachama wenzangu, leo tumekutana hapa, lakini nikumbushe kuwa wenzetu vyama vya upinzani hasa cha ACT tayari wameanza kuujua ukweli, na ndiyo maana makamo wa rais wa kwanza ameanza kuweweseka na kutoa maneno yaliyokuwa si ya kuashiria amani kwenye nchi yetu. Mnajua kwa nini? Ameanza kujua ukweli kuwa tayari ACT hawana lao katika Zanzibar hii. Wananchi wa Zanzibar wanapenda amani na utulivu, na sisi Chama cha Mapinduzi ndiyo baba wa amani na utulivu, na tunasema haya, tutaendelea kutunza amani na utulivu kwenye nchi yetu. Hatuna mbadala juu ya hayo, wala maneno yao haya ya kanga hayatufanyi tukaanza kujibu. Hatujibu. Sisi Chama cha Mapinduzi tutajibu hoja kwa hoja. Walituambia tunaanza kutengeza barabara, mmezibomoa barabara mpya. Tutawaambia tutaendelea kuwaletea wananchi maendeleo, si tu kwenye barabara tu, sehemu mbalimbali tutakapoona shida za wananchi zipo, Chama cha Mapinduzi ndiyo kitakuwa mstari wa mbele. CCM oye! Tumeanza kuona miundombinu ya skuli. Dr. Mwinyi tayari ameleta magorofa mengi Pemba, lakini tutaendelea. Tutaanza Kojani mpaka tufike Maziwa Ng'ombe, nako mambo yatakaa sawa. Lakini jengine kubwa ambalo linakuja Pemba ni airport yetu ya Pemba. Nayo hivi karibuni tutaianza, lakini la kufurahisha, ndege ya ATCL nimetoa agizo itue Pemba haraka sana iwezekanavyo. Lakini asubuhi kabla sijaja hapa nilikutana na chama cha walimu. Walimu walikuwa wana kilio cha kwa kupewa tume yao ya utumishi ili mambo yao yaende sawa. Tayari nimetoa agizo hilo, nimeiagiza serikali ndani ya mwaka mmoja huu, ndani ya mwezi huu wa 10 mwisho, tume ya utumishi ya walimu iwe imeshapatikana. Na tunafanya hivi kwa sababu CCM ndio kisemeo CCM ndiyo kisemeo cha wanyonge na CCM ndiyo kimbilio la wanyonge, ndiyo mdomo wao ambao utaweza kuwasemea. Lakini nimepokea baadhi ya maombi kutoka kwenye jimbo la Mtambwe, na nataka nikuagize kamisa wangu mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na afisa mdhamini Wizara ya Elimu mfuatilie kwenye skuli hii ya Mtamboni ili kuona jambo lao limekamilika haraka iwezekanavyo. Na jingine, tuna kijambo chetu pale Mtambwe, na bahati nzuri kampeni zile nitazifungua mimi mwenyewe. CCM oye! Kwa nini nizifungue? Asije akafungua mtu mwingine. Nitafungua mimi kwa zawadi mlionipa, na ninataka nirudishe fadhila kwenu. Kitu cha mwanzo nitakiangalia barabara zote ambazo zimezunguka jimbo la Mtambwe, ikisha tu uchaguzi nihakikishe barabara zile, na ninatamani zawadi hiyo mnipe niweze kuzikamilisha haraka iwezekanavyo. Lakini maji safi na salama, hilo sina mjadala nalo, na ningekuwa sio kampeni ya uchaguzi mdogo, ningeagiza leo tuende na afisa mdhamini wa maji ili tukaone jambo gani ambalo tutaweza kulifanya kwa haraka sana. Hiyo ndiyo zawadi yangu, lakini na nyinyi mkinipa zawadi ile ya kuniletea mwakilishi, na mimi nitakupeni zawadi nzuri kuliko zile. Na hili sina mjadala kwangu, na hili sina mjadala kwangu. Na tuseme tuendelea kusema kwa hawa wenzetu. Walituambia tukijenga uwanja wa Amani pesa tutazipata wapi? Walisahau hata kama sisi tuna mfuko mkuu wa serikali. Niliwaambia wenzangu kina Bimani niliwaambia wenzangu, wanasema atapata wapi pesa zile? Nikamwambia Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa duniani. Katika vyama vikongwe duniani Chama cha Mapinduzi kikongwe. Lakini inaelekea wamesahau na watu vilaza, manake waliokuwa akili zao hawana uzuri, hawafahamu. Nikamwambia nikiingia mimi na nyie kwenye chumba cha mkutano au cha mtihani, mnaweza mkakopia pepa yangu pamoja na jina langu. Hao watu ni vilaza, kwa hivyo hatutawajibu yale mambo mengine. Lakini kuna mambo wanayasema mazuri tu, na sisi wakiyasema tunafanyia kazi, wanatusaidia. Tunaambia wenzetu waendelee kutusaidia, wao wawe kama watchdog, watukemeze, na sisi tunakwenda pahala ambapo tunapopatarajia. CCM oye! Lakini kulikuwa kuna maduka ya darajani yale ya soko, darajani soko. Walisema vile ni vibanda vimejengwa pale, lakini mtu wa mwanzo kuja kuomba alikuwa ni Mheshimiwa Jussa. CCM oye! Nikawa ninauliza, hivi vibanda vishageuka magorofa? Kwa lugha nyepesi tu. Kwa hivyo tuangalie jinsi ya wapinzani. Mimi hata siiti wapinzani, kwa sababu CCM haina mpinzani Tanzania. Mimi naita ni watani wetu wa jadi, sawa sawa na Simba na Yanga tu. Hatuwezi kuwa na mpinzani. Kama wao wapinzani, basi watakuwa wapinzani wa maendeleo. Sasa kama mtawachagua hawa, wataendelea kuleta upinzani kwenye maendeleo. Miaka ya nyuma, Kafu ilikuwa ina wabunge na wawakilishi ndani ya majimbo ya Pemba. Kuna maendeleo yalikuja? Nataka niwaulize nyewe wenzangu mnaokaa nao, pengine mimi sikai nao sana. Kuna maendeleo yalikuja?
Sasa tangu kukaa Chama cha Mapinduzi miaka 5 ile na miaka 5 hii, kuna maendeleo yoyote? Yapo. Kwa sababu kuna maendeleo mengi ambayo tumeyapata. Sasa tuendelee kuyatumia maendeleo tunoletewa kwa vitendo, wala tusiharibu miundombinu yetu. Itatusaidia kwa maisha ya baadaye, itatusaidia kwa maisha ya sasa sisi pamoja na vizazi vyetu. Mimi naamini sana wenzetu wamekosa sera, na nilikuwa nikiwauliza tu hivi, ile sera yao walotoka nayo kafu ya mguu mbele mguu nyuma, wamekuja nayo? Hewa bado wanaendelea nayo. Sasa kama wanaenda nayo hawafiki. Umekaa kama mlevi wa jumbi. Mlevi wa jumbi anakwenda hatua mbele 4, lakini anarudi 6 nyuma, hawezi kufika. Na sasa sisi tuna walevi wa kisiasa. ACT ni walevi wa siasa, hawawezi tena kwenda mbele, wanarudi nyuma. Wameona sasa waanze kutumia udhaifu wa rais wetu kwa kuwa mcha Mungu hajibu, waanze kumpa matusi. Nataka niwaambie kuwa sisi wengine tupo, tutawajibu. Na hayo maneno wanayosema, uvumilivu na mwisho wake. Ikiwa kufanya dhambi kuwatetea wana CCM, mimi niko tayari kubeba dhambi kuwatetea CCM, na katu hatutorudi nyuma. Na ninasema natamani sana majimbo yote uchaguzi 2025 iende kwa CCM, tuendelee kuwaletea maendeleo Mungu akitufikisha huko. Ndugu zangu, tumekaa sana, na kukaa sana kwetu tulikuwa tumekaa kwa furaha kubwa sana. Lakini niseme jambo moja na la mwisho. Wale ambao wamenipa kadi hii, na mimi naomba leo nitoe zawadi kwao siku nikija kufungua kampeni tarehe 16, wote wajulikane, tuweze kuwapa sare za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kaskazini Pemba oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Mama Samia? Wataweza kweli? Asanteni sana kwa kunisikiliza.